Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillahi lil alamin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunapitia aya tulisoma jana, aya 24 mpaka kumaliza aya 28 insha Allah. Napita mbio mbio tuziza mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kullu man 'alayha fan, kullu man 'alayha fan, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. Tumeelezea jana walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam. Tumesema walahu, katika yote kuonesha neema zake Mwenyezi Mungu na ni vyake yeye, vinatoka kwake, natoka kwake. Walahu aljawari almunshaatu, viendavyo baharini, min jarayan, kwenda yajri, aljawar. Walahu aljawari almunshaatu fil bahri, aljawari fil bahri, yani venye kwenda baharini, almunshaatu vilivyoundwa. Walahu aljawari almunshaatu fil bahri, ni vyake, ametupa neema hii tupate kufaidika sisi binadamu katika maisha yetu, ambayo inatusaidia sana. Tutizame neema kubwa ya kutufahamisha na kutuelimisha namna ya kutumia vyombo vinavyoundwa kwa ajili ya kwenda baharini, aljawar, ambavyo vimetengenezwa uzuri nchi kavu, almunshaatu, vilivyoundwa vikaundika, ikiwa vyombo vya mbao, ikiwa vyombo vya vyuma, mameli makubwa makubwa, yote haya almunshaat fil bahri, baharini. Kal a'lam, tumesema unavyoviona hivi baharini ukubwa wake kama kwamba ndio alama, alama ya kukujulisha, vimeundwa kal a'lam. Hapa anasema kama vilima au kama milima. Na kauli hii wafasiri wengi wamekwenda kueleza al-a'lam sio jam alam ya bendera, lakini alam pia bimaana jabal, ni jabali. Na wakatoa dalili huyu bibi mshairi Al-Khansa. Al-Khansa mwanamke mshupavu, mwanamke alikuwa bahri katika mashairi kabla wakati wa ujahil, na akaslimu na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mashairi yake alipokufa mwanawe, alipokufa ndugu yake kakake Sakhar na mwenzio Muawiya, wawili hao, lakini Sakhar hasa ndio alimlilia sana, akaombeleza sana, akaomboleza sana na masikitiko yake, inasemekana amelia mpaka amekuwa kipofu kwa kweli, jinsi sifa za huyu Sakhar alivyozitoa katika mashairi yake. Huyu bibi alikuwa mshairi mkubwa, hakuna anayempata wakati wake, wakati wa ujahili na Uislamu umeingia na akaishi wakati wa Uislamu, na kilio alichokuwa nacho na kuomboleza na kumtaja ndugu yake Khasr, hata waliosema laalla min ajmal ma qalathu al-Khansa fi akhiha, huenda ikawa maneno mazuri aliyosema al-Khansa kuhusu ndugu yake aliyefariki katika haya mapigano. Kila mara ujahili, wakati ujahili watu wanapigana kabila hili na kabila hili, wanauana bure. Huwa hadha alqaul aldhahabi, maneno ya dhahabu haya yanataka kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kasema wa inna sakhran lawalina wa sayyidana, hakika Sakhar ni mlinzi wetu na bwana wetu. Wa inna sakhran idha nashatu lanaharu wa inna sakhran la miqdam idha rakibu. Asema hata vile Sakhr anakuwa ni mjasiri na shujaa, Na anaonyesha hodari wake anapopanda farasi, unamjua huyu Sakhar, huyu kweli anafaa kuwa kiongozi katika kabila. Wa inna sakhran la miqdamu idha rakibu wa inna sakhran idha ja'u la aqaru. Watu wanapokuwa na njaa, alikuwa yeye ndio mwenye kutegemewa. Ukarimu, ushujaa, ubwana, sayyid wa kabila. Hayo yote anaeleza bibi Khansa katika shairi lake hili lililopendwa sana. Alafu akasema nini? Wa inna sakhran la ta'tam alhudatu bihi as-sakhr, wanapata kuongoka na kuona njia kwa ajili ya Sakhr yeye. Kaannahu alamun fi ra'sihi naru, kama kwamba alam hapo amesema kama kwamba ni mlima kubwa na juu yake kuna moto. Jua ukubwa wa mlima na moto yote kukupa nini? Alama ya kujua uko wapi. Unapata hidayah, unapata njia, unaongoka kwa njia ya haki. Tazama kamsifu kama ni alam, ndio hiyo ni fi bahri kal a'lam. Wakasema ikiwa al-Khansa tumia kukusudia ni jabali, kwa hivyo na maana hapa pia ni jabali. Neno lilikuwa limezoeleka kwa Waarabu wakati wa ujahili na kuingia Uislamu, hata tujue kwamba maana nini kal a'lam, mfano wa milima au vilima, kama vilima. Walahu aljawari almunshaat fi albahri kal a'lam, milima kama tulivyosema ni alama tosha kukujulisha uko wapi, kukuonesha njia, unapata hidayah, unapata kuongozwa kutoka jabali fulani lile, tukishalipita jabali basi tushafika sehemu fulani tunataka kufika, tunapotaka kwenda. Kwa hivyo kaannahu alamun fi ra'sihi naru, kama kwamba yeye ni mlima, najua mlima ule kuna na moto bado, kitoka moshi na moto, watu hiyo moto ule kule wanapata kuona njia, sio ile kuonesha kwamba watu wanamtegemea hata katika uongozi, katika nini, katika kuongoza watu na kuonesha njia gani barabara, hikma na ilmu na ujuzi, na ushujaa na uhodari na ukarimu, yote kataja katika sifa hizi. Haya, hili shairi wengi wanaofasiri aya hii wanatoa mfano huu kama nini, kwamba al-alam bi maana nini, mlima au jabali. Halafu ni walahu jawari munshaat fi bahr kal-a'lam fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, nipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Neema hii kukupeni fikra kuweza kutengeneza vyombo vya baharini, mkawa mnaitumia bahari kwa faida kubwa sana, mkaneemeka na bahari hii. Je, mnakanusha? Fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Halafu inakuja aya kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, kila kilioko juu yake fan, kitatoweka, kitamalizika muda wake, kitakufa, kitateketea. Kullu man alaiha fan, na man hapa lilinsi waljin, man liaqil, kwa mwenye akili, alinsi waljin. Lakini man hapa imechukua kwa kughilibu insi na jini mbele ya vingine dunia, katika viumbe visivyokuwa na akili, vitu vyote vinaingia chini ya nini? Chini ya binadamu na insi wal jini yani. Kwa hivyo imetumika man hapa litaghlib, kama unavyosema, imeghilibu na kushinda vitu visivyokuwa na akili. Kwa hivyo imetangulizwa penye akili, ikatumika man, haijatumika kullu ma alaiha. Ukisema labda kullu ma alaiha fan, kila kilichokuwa juu yake, na juu yake ni juu ya ardhi yani, juu ya ulimwengu tunaishi sisi, makhluk vilivyoumbwa katika ulimwengu huu vikitanguliwa na binadamu na jin, ins na majini, al-ins wal jin. Kwa hivyo kullu, ukisema kullu ma alaiha, binadamu labda atasema la, sisi hatumo, ma vitu siokuwa na akili kullu ma alaiha. Kwa hivyo sisi la hatutomalizika, hata kwa tunakufa, lakini wataendelea kuzaliwa na hakutokuwa na kiama. Lakini man, ewe binadamu, ewe jin na ins, umekusudiwa wewe kabla usivyokuwa na akili, kwa mchanga, ikiwa miti, ikiwa vidudu, ikiwa ndege, ikiwa nyota, mwezi, kila kitu katika makhluqati llah, katika viumbe vilivyoumbwa na Allah. Kullu man alaiha fan, vyote vitateketea, vitakwenda zake. Na kullu man alaiha fan, kila kitu Kuwepo katika ala al-ardhi, na al-ardhi hata juu ya hewa pia ni katika ardhi, na bahari katika ardhi, kwa sababu ardhi na bahari, bahari kitu gani? Ni eneo la ardhi iliyokwenda chini. Kwa hivyo maji akaja akakaa juu yake, huku iko juu ukapata bara, na iliyokwenda chini kazama. Hutaona kwamba bahari imetengeka na nchi kavu. Nchi kavu ile kama maji yanakupwa, si unaona ardhi inaendelea, unakwenda kwa miguu, inapojaa unarudi mbio kwenye eneo lilokuwa juu, Na maji ingelikuwa nakupwa zaidi, basi ungelizidi kwenda, na ukipiga mbizi huko utambua maji mita 10, mita 8, mita ngapi, mwisho wako itafika katika ardhi, au sio? Basi ardhi iliyokwenda chini, na kila ikienda chini na maji ndio yanakuwa mengi sana, mpaka anafika kwa kilomita, sio kwa mita tu, mita 100, mita 200, mita kilomita 1, kilomita 5, kilomita kila ukienda katika oceans, deep oceans, bahari kubwa huko na maji, ardhi iko chini sana, lakini mwisho wake ardhi. Na ukichimba ardhi kama ukichimba nchi kavu, chini unapata petroli, unapata magesi, unapata vitu, kila kitu. Ndio unaona kwamba watu watoa gesi nchi kavu katika majangwa, katika nini, na pia wanatoa gesi na petroli katika bahari, onshore na offshore, wote wanatoa. Kwa hivyo yote ni dalili ya kuonesha kwamba nini, yote alaiha ni ardhi. Basi ardhi ya bahari juu yake mna maji, lakini kulu man alaiha, alaiha ala al-ardh, Na hata hii hewa iliyokuwa juu ya kichwa chetu mpaka kilomita ngapi, 30, 40, hizi zote hizi, eneo lote hili ni katika sehemu ya ardhi, sehemu ya ardhi na venye kukusanya ardhi. Moja ni hewa, maji, bahari. Kwa hivyo kulu man alaiha fan, vitatoweka vote. Na kwamba hii kutokana na aya hii ni wazi yenye kutufahamisha kwa uwazi kabisa, kule shay'in yamut, kila kitu kitakufa. Wayabqa wajhu rabbik, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabakia mwenyewe Mola wako. Wajhu rabbika dhul jalali, mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu. Qaul wayabqa wajhu rabbika, wayabqa wajhu rabbika. Kuna utata mwingi katika masala wajhu rabbika. Alwajhi bimaana uso, alwajh walyad, yadullahi fawqa aydihim, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Allah. Yad ni maana mkono, wajhi maana uso. Hapa utaona mufassirina wamekwenda deep katika mambo mbalimbali, tutakuja katika maudhui hiyo, lakini wacha tukamate hapa wayabqa. Na hii dalili ya wazi aya kwamba kila kitu kitatoweka, kitachobakia ni kimoja tu, atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wajhu rabbik, yeye Allah mwenyewe, dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo kafanya kwa kuogopa yeye, kaenda mbio akaandika nini, na atabaki mwenyewe, hajataja uso hapa. Mola wako mlezi, Rabb, rububia, uungu na ulezi ndani yake katika uungu, Wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sifa mbili kataja, wal jalal wal ikram, utukufu na ukarimu. Sasa hapa tukitizama wayabqa, kitachobakia, halafu akasema ni kita kitu kitateketea, kitatoweka. Wayabqa Allahu faqat, anabakia Allah peke yake, dhul jalali wal ikram. Na hapa kama walivyosema kwamba kuna aina mbili za kuteketea, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu iwe kwa kitabia, vitu hivi vinafika wakati vinatoweka, kama tulivyosema jana, miti inakuwa inaliwa, inakufa, inaoteshwa tena mingine, Wanyama wanakuwa, wanafika umri wanakufa, binadamu wanafika wanakufa.
Anaondoka duniani na kila kitu kinateketea. Kwa hivyo, na ukitizama kullu shay'in halikun, aya nyingine, illa wajha, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitahilikika, kitateketea, isipokuwa mwenyewe utukufu wa Allah unabakia, mwenyewe Allah bakia. Na aliposema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika Muhammad ujue kwamba utakufa, utakufa na wote watakufa. Zote ayat, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha wa yabqa wajhu rabbika, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, kila kitu isipokuwa Allah basi. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitahilikika, kitaangamia, kitatoweka, kitapotea, illa wajha, isipokuwa Allah mwenyewe. Innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika nyinyi mtakufa, mtakufa. Ish ma shi'ta fa innaka mayit, kama Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi upendavyo ujue kwamba utakufa, utakufa, wewe ni maiti tu, utakuja wakati wako, kila kitu. Kwa hiyo min tabi'ati al-ashya wal makhluqat, ni tabia za vitu vyote vilivyoumbwa kwamba vina muda wake, lifespan, muda wake wa kuishi mpaka inafika wakati, si nyota, si binadamu, si wanyama, si miti, si nyumba, si kila kitu kitakuja wakati kitafika mwisho wake na vitakwenda zake. Na katika vitu vinavyokwenda zake vikabakia nini? Vikabakia Allah mwenyewe tu anayebakia, sio? Kwa hivyo kama Imam Ali radhiallahu anhu karamallahu wajha asema, walau anna idha mitna turikna, lao ingelikuwa sisi tunapokufa tukawachiliwa mbali, basi ndio khalas mambo yamekwisha. Lakana almautu rahata kulli hayyin, ingelikuwa mauti ni raha kwa kila aliyekuwa hai. Walau anna idha mitna turikna, lao ingelikuwa sisi baada ya kufa kwetu tutaachiwa, basi khalas ndio mambo yamekwisha, tukishageuka mchanga na nini, basi imekwisha. Lakana almautu rahata kulli hayyin, ingelikuwa mauti raha kwa kila aliyekufa. Walakinna idha mitna bu'ithna, lakini sisi tunapokufa tunafufuliwa. Wanusalu ba'da dha an kulli shay, na tutaulizwa baada hapo na kila jambo. Haya maneno Ali ibn Abi Talib amesema, kila kitu tutaulizwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin, hata ingelikuwa chembe ya khardal ndogo kabisa, basi Mwenyezi Mungu ataileta siku hiyo, kila kitu kitakuwa na hesabu yake, na inatosha. Sisi tunatosha kuhesabu kila kitu, tuna uwezo mkubwa wa kuhesabu kila kitu. Na kwa hivyo kuna hikma kubwa ya kwamba binadamu lazima wafe na vitu vingine viondoke, vitoweke kwa wakati wake. Hikma alilahia, hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi lazima tufe, kama alivyokusema Ibn Kathir, kasema lau anna Allaha la yumitu ahla al-ardi, ingelikuwa Allah hawafishi na kuondoa duniani watu wanaoishi katika ardhi, au ahla al-ardhi, binadamu na vile vinginevyo, wanyama na kila kitu, ingelikuwa hawafishi ahla al-ardhi, labaqiya an-nasu yamshi ba'dhuhum fawqa ba'd, wangebakia ikawa watu wanakwenda juu ya watu, watu wengine wanakwenda juu ya vichwa vya watu kwa wingi wa watu, ardhi isingelitosha. Lakini hikma ilahia, hikma rabbania kwa kufanya hivi. Na kwa hivyo hapa utaona kwamba kila kitu kitaondoka, kitatoweka. Nyota zinakuja wakati zinakufa, na waliosema wayabqa wajhu rabbika, wayabqa adh-dhatu al-aliyya. Adh-dhatu al-aliyya, sifa aliyotoa dhati yake utukufu mkubwa ndio unaobakia. Dhati yake Mwenyezi Mungu, utukufu mkubwa wake Ndio unabakia. Ibn Abbas anasema alwajh wa yabqa wajhu rabbika, alwajh ibaratun anhu, ni ibara iliyotumika kuonesha Allah mwenyewe wa yabqa wajhu rabbika. Na kwa hakika unapokuja ukasoma aya kama hii, kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu yake kitatoweka, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, anaibakia ni Allah peke yake. Halafu nasoma fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kila kilichokuweko juu ya ardhi kinatoweka na sisi tutakufa, hatubakii. Neema gani hiyo ya kufa? Hii neema kweli ya kufa? Tunaondoka duniani na kifo kitu kichungu chenye kuvunja matamanio yote, hadi ladhat. Halafu unasema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ma hiya neema? Neema gani ilikuweko hapa? Halafu hata ije fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ala neema za Mwenyezi Mungu wallahi inatutisha wakati wa kutoka roho tu, lakini neematul maut jua kwamba yukhifuka, inakutisha. Lakini kama wewe mtu unakwenda na kufata hidayah yako ukapata radhi Mwenyezi Mungu, kwa nini isiwe neema na ilhali inakuondoa katika maisha ya udanganyifu ikakupeleka katika darul khuld, nyumba ya milele, darul janna, nyumba kule. Wa inna ad-dar al-akhirah la hiya al-hayawan, nyumba ya akhira ndio maisha hasa ya kuishi ya milele ya starehe ya kila aina. Hakuna kwenda choni, hakuna nini, makasri yetu yote hamna vyoo huko, hakuna vyoo wala flash ya kuvuta wala kunawa wala nini Hakuna kuchoka wala kuumwa mguu wala kufanya operation abadan, hakuna huko. Haniambi hasi ndio maisha yenyewe yanakunukulu kutoka wapi? Kutoka dunia hii ya masaibu na mashakili yote yakakupeleka katika pepo, ikiwa wewe mtu mwenye kumjua nani Rahman, Ar-Rahman alladhi allama al-Quran walladhi khalaqa al-insan walladhi allamahu al-bayan. Huyu Rahman ukamtii ukatekeleza maamrisho yake ukafata. Je, maisha gani bora, ya duniani au ya akhera? Bila shaka neema kubwa kwamba anakuondoa sasa, nenda kapumzike, inatosha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa unachagua kufa au kukaa duniani, akasema bal arrafiq al-a'la, atakwenda. Lakini lazima upite katika stage ya uchungu mkubwa kutoka roho si maskhara, wa inna lil mauti la sakarat, na vitisho vikubwa na wakati mdogo, lakini mambo makubwa yanayopita katika kutoka kwa roho. Na hapa utaona kwamba hii ni neema, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Na hii min rihlat khalqul insan aya 3 mpaka kullu man alayha fan aya 26 inakunukulu aya hii uhai wote wa binadamu, kuumbwa kwa binadamu mpaka kila kitu vinatoweka, aya 26 hizi. Alafu kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbik, na vyote vimetajwa katika aya hizi 26. Imetaja ulimwengu wa juu, ash-shams wal-qamar wan-nujum, imetaja ulimwengu wa ardhi, imetaja ulimwengu wa bahari, sehemu zote zimetajwa, kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu na kutuonesha neema zake ambazo sisi tunapata faida katika neema hizi tunazitumia, lakini ujue ni temporary, maisha ya muda mfupi, alafu baadaye kwenda huko siku ambayo Mwenyezi Mungu ataposema limanil mulku al-yawm, ufalme wa nani? Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Siku tupopulizwa baragumu, kila moja ataanguka afe, ila anayetaka Mwenyezi Mungu tu abakie. Na anasemekana anabakia Israfil na Mikail na Jibril na Malakul Maut. Anaambiwa nani amebakia? Wallahu aalam taban. Ha, Malakul Maut nani kabakia? Mikail. Mwondoe Israfil kwanza muondoe, mutoe roho yake, ikbidh ruhahu. Anauliwa. Nani kabakia? Bakia Mikail na Jibril na mimi. Haya, mtoe roho Mikail. Nani kabakia? Jibril, mtoe. Halafu atabakia nani? Mimi tu, basi mtumwa wa khadimu wako. Akaambia nawe mutu. Na kila mmoja anasema subhanallah, la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Hata anaondoka duniani malakul maut, hakuna kilichobakia. Hapo Allah anasema limanil mulku al-yawm, aina almuluk, aina aljababira, wako wapi wafalme, wako wapi majeuri, wako wapi kina Firauni na Hamana na Karun na nani, wako wapi? Hakuna, kimya, hakuna najibu, wote khalas. Fasaiqa man fi samawati man fi al-ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra, halafu inapulizwa baragumu la pili, fa idha hum qiyamun yanzurun, ya kufufuliwa. Nafkha as-sa'q wal-faza', mpulizo wa mwanzo wa kuangusha watu na kuua na vitisho ya mwanzo, wote winakufa. Anauliza Allah, liman almulku leo, ufalme wa nani leo? Hakuna anayejibu, na atajibu na wote vishatoka. Kullu man alayha fan, kullu man alayha fan, kila kitu kishatoweka. Halafu tena mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ajibu lillahi alwahid alqahar. Halafu anafufuliwa kwa ajili ya hisabu. Na bila shaka katika msiba mkubwa mauti yametajwa kama ni idha asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, au aya nyingine idha hadara ahadakum almaut hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum au akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu almaut, fa asabatkum musibatu, yakakusibuni musiba wa kifo. Yani kifo hapa Mwenyezi Mungu anaita musiba. Musiba kufa ni msiba mkubwa, na kila mmoja anakiogopa. Na hii moja katika ya ala rabbikum tukadhiban, kufa. Naam. Na anasema a'dhamu almasaib iliyopita katika ulimwengu wetu kuondokewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'dham musiba iliyopita katika binadamu, katika waumini, kuondoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiya wafati Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakuna musiba adham min dhalik. Na ukifikiwa na msiba wote, ukitaka cha kukupoza moyo, kumbuka kufa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoka kipenzi chetu. Ingelikuwa kubakia basi angelibakia mtume milele, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utaondoka duniani na wao wote wataondoka. Ishi ma shi'ta, ishi upendavyo, fa innaka mayit, ujue kwamba utakufa. Kwa hivyo kila ukikumbuka mauti, kumbuka mtume sasa alipotuondokea, msiba mkubwa. Abul Atahiya tulimzungumza siku za nyuma, hodari kwa mashairi ya kifo na akhera na vitisho. Huyu bwana anasema isbir isbir likulli musibatin watajallad, subiri na kila musiba unakofika, na uwe strong, uwe mwenye subra na uvumilivu na ushujaa. Wa'lam bi anna almar ghairu mukhladi, ujue kwamba binadamu hatoachwa kuishi milele. Awama tara anna almasaibu jamma, huoni kwamba misiba mingi sana. Watara almaniyatu lilibadi bimarsadi, na utaona kifo kwa waja, kila mmoja kinamfuata tu, kinamgojea wakati wake, kimbakue, kimchukue. Anasema man lam yusib mimman tara bimusibatin hadha sabilu lasta fihi biauhadi, hii njia kila mmoja atapita. Wa idha dhukirta Muhammadan wa musabahu, ukitajiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alofika, fadhkur masabaka bin nabii Muhammadin, kumbuka tu msiba wa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yako wote utaona mdogo. Na huyu Khamsa tulomtaja alikuwa akimsifu Sakhar ndugu yake katika kufa wakati wa ujahili kabla hajaslimu. Aliposlimu watoto wake wane wote wameingia vitani kwenda katika vita vya Al-Qadisiyah dhidi Furs wa Faris wa Irani, na wote wakaanguka mashahidi wanne, watoto wanne. Al-Khansa watu wanarudi vitani, anauliza vipi, madha faala bi Muhammad, vipi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi karudi? La, sio Qadisiyah, vita vingine. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Qadisiyah, astaghfirullah.
Akaambiwa vita vingine hivyo kenda, lakini Mtume saa sallam pesa hiki ikiwa ni Qadisia, basi itakuwa habari hii, hadithi hii, maelezo haya hayana ukweli, lakini yamezungumzwa kwamba anauliza, anaambiwa Muhammad yuko hai, anarudi, anafurahi. Uliza watoto wako wote wameanguka shahidi. Akaambia kullu musibati baada rasuli hayyin, kila msiba wote baada ya Mtume saa sallam ni wepesi. Watoto wangu nani muhimu, Mtume karudi. Tazama namna gani utukufu wa Mtume saa sallam kwa nyoyo za Waislamu. Huyu aliyemlilia Sakhar kakake mpaka akapata upofu, watoto wake wanne wanakufa shahidi. Tazama imani inawafanya nini watu, inawabadilisha kabisa. Kwa hivyo fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa jambo gani mnamkadhibisha Mola wenu? Na hii ni neema bado kwa Mwenyezi Mungu kutupa sisi. Tutasimama katika aya hii inshallah ya 27 na 28, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Inshallah tutaendelea ya aya 29 baadaye biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.